Mkubwa, lakini anapenda kuzini na mtoto mdogo wa miaka 1 miezi fulani. Tuko tunawaona wale wanavunja sheria na wanafungwa, sababu upendo umekwisha. Upendo wakati unaisha, hata kazini watu wanachongeana, sababu hakuna upendo. Pahali mwingine aonyeshe mwingine jinsi ya kutumika, pahali amuongoze na kumuonyesha hivi ndio anafanya kazi hii, anaenda kumchongea kwa bosi, aseme huyu hajue kutumika, kusudi mwingine afukuzwe kazini, yeye aendelee. Ile haiko mzuri. Neno la Mungu linatuambia tusiwe na deni ya mtu, ni upendo tu. Wakati tunapendana, tunashauriana, tunaongozana katika safari ya kwenda mbingu. Wale ambao hawana upendo hawawezi kuongozana, wana ugomvi, na katika ile ugomvi inaleta matengano, na katika ile matengano inaleta kifo, na katika ile kifo watu hawapendi kutena kuonana, hawapendi kuongea, hawapendi kufa. Upendo unapungua. Na ndiyo maana leo katika dunia shida ziko nyingi katika ulimwengu huu, sababu upendo umekosekana. Mungu alitupenda mwisho wa upendo, yeye akamtoa mwana wake wa pekee akafa kwa ajili ya dhambi na makosa tuliyoyafanya. Yesu hakutenda dhambi. Sisi wanadamu ndio tulitenda dhambi, lakini Yesu hakutenda dhambi. Alikufa kusudi aonyeshe upendo wa dhati kwa mwanadamu. Mwanadamu ungefikiria juu ya upendo wa Yesu, hata ndani ya nyumba kila mmoja angeonyesha mwingine na kumuongoza na kumsaidia katika safari ya kwenda mbingu. Mbingu ambamo tunaenda haiko mbingu aseme iko sawa ile nyumba ya baba ambamo tunazaliwa, sasa tutaenda tu haraka na kuingia. Hapana, mbingu iko takatifu, na tusidanganyike. Kama katika nyumba kunakosa upendo, ile nyumba kuingia katika ufalme wa mbingu sijui itakuwa hatari sana, sababu mmoja akilala ananungunika na mwenye alifanya mwenzake ananungunika, ufalme wa mbingu hawataingia, sababu ile siku hawataomba, na wakiomba itakuwa ya yuluyulu, hakuna maombi yenye naenda. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Tukaze upendo. Hii deni Yesu anasema hakuna deni ambayo tunaweza kuwa na mtu yeyote isipokuwa tu ukupendana. Wakati tunapendana, tunaongozana, tunasaidiana, tunafarijiana, tunasaidiana. Wakati mtu anapata msiba, wengine wanamfariji. Wakati unapata magonjwa, wengine wanakuja kukutia moyo na kukuombea. Wakati unapata shida fulani, wengine wanakuambia wewe si wa kwanza kupata shida hii, na dunia hivi ndivyo ilivyo, wanamtia moyo. Lakini siku ya leo uwatoshe wapi watu wenye upendo kama na ule? Paulo aliambia wana wa Roma, hakuna deni ambao mnaweza kuwa na mtu yeyote isipokuwa upendo. Na sisi asubuhi ya leo neno la Mungu linatuambia tuwe na upendo, tupendane sisi kwa sisi, tuongozane. Mtu akiwa katika udhaifu fulani amuinue mwingine. Mtu akiwa katika maneno maovu umkataze na kumuonyesha hili neno ambalo ulisema haliko lizuri. Akitenda ovu mwambie hii ovu ulifanya haiko nzuri. Mtu wa kwenda mbingu hawezi kwenda hivi, lakini utamuonya nani? Siku ya leo uone mtu ya kwamba hii kitu yenyewe kuamo haiko nzuri, utasikia majibu yenyewe atakwambia. Hakuna wa kusikia tena, masikio ya watu ilishavunjiwa amo miti sijue namna gani. Unaweza kumwambia hivi unavala haiko mzuri, na wewe unataka kunionyesha nini? Ukimwambia vyenyewe unafanya hiki hiki na hiki na hiki hakiko kizuri, yeye anakuwa sasa mkali, anakuonyesha nilifanya hivi, nina sababu yangu ya kufanya hiki. Utamwambia tena nini? Utamuonyesha njia namna gani? Utamuonyesha namna gani? Ulimwambia kwa upendo kusudi arekebike, lakini anakuambia nina sababu zangu. Sasa zile sababu kumkristo wa kwenda mbingu, zile sababu ni sababu gani za kufanya kitu cha namna ile? Mungu atusamehe sana na tuongoze. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amen. Ndio, tunapokea neno nzuri la upendo. Kwa kweli upendo ni lazima. Upendo ni lazima, mtu apende jirani yake, apende ni lazima wenyewe wanaishi pamoja, ndio utasema upendo yao ni ya zaidi zaidi. Watu wasikilizane na kusema mamoja, hakuna mmoja aende huku mwingine aende huku, katika familia, katika jamaa, katika kanisa, vitu vinaharibika kwa sababu upendo inaisha. Sitaongea mengi, mhubiri amesema kabisa, na tunaenda kuomba Mungu.
Sisi sote tunaomba Mungu, kila mmoja kwenye iko, wenyewe wako hapa na wale ambao wanatufuata kwa mbali, Mungu aturudishie upendo, upendo wa kweli. Mtu asinungunishe mwenzake, mtu asichukie mwenzake, mtu asibebe mwenzake rohoni. Lakini watu wawe na upendo, mtu apende mwenzake kama vile anajipenda. Mungu atuwezeshe hivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuwa mbele zako Bwana.
Yesu Kristo
Tunaomba Bwana utuwezeshe kila mtu awe na upendo kabisa, upendo wa kweli kama vile Biblia inasema, chuki yote iondoke, mwenzenu akifurahi na wewe ufurahi.
Tuongeze upendo, upendo, upendo tuongezee upendo Bwana, tuongezee mafuta ya upendo, tuongezee maji katika mili yetu ya upendo, ili tuweze anayekomba maji akunywa akupe naye kunywa chochote.
Kuna wengine ambao mtu akifurahi au wanasikia kabisa wanachukia mwenzake anajifungua mtoto au anafanya harusi au wanasikia hapana hapana, lakini wengine ni lazima sisi sote tushirikiane katika furaha, tushirikiane katika shida, tushirikiane.
Yesu Kristo, jina la
Oh, wengine wanatetea wenzao wasibarikiwe, wengine wanatetea wenzao shida.
Byifuzo na bagenzi bacu.
Ila Bwana tunahitaji utujaze upendo wa kweli, upendo wa Kikristo wa kwenda mbinguni, iwe katika maisha yetu, katika familia zetu, katika kanisa, katika makazi, popote pale ambapo tutakuwa, upendo uonekane.
Nuko Mana dufite urukundo, urukundo rwacu Mana ruhinduke, Data Mwuka, bagirire neza, Mana urukundo Mana, ijambo ry'urukundo rutubyumve, urakoze Mana Yesu.
Tunapoomba tunajua Mungu utafanya hivyo. Pamoja na hiyo, wale wenye mahitaji mbalimbali tunawaombea, kwa sababu duniani kuna vita, kuna matatizo mengi.
Haleluya. Vita nyingi sana.
Ile Bwana uende kuwapigania, uende kuleta suluhu katika shida zile ambazo zinainuka.
Urukundo rwacu izina rya Yesu.
Tunajua Mungu utafanya hiyo.
Naam.
Pamoja na hiyo, Bwana ujitukuze kwa mchana mzima, popote pale ambapo tutakuwa na wiki hii na mwezi huu na mwaka huu,
Kandi Data uzadusura Mana mw'izina, kandi Mana mw'izina
Ndiyo Bwana wangu.
maisha yetu yote Bwana utukumbuke, utujaze upendo.
Imana imbabazi Data.
Asante.